Yeremia 1 mstari wa 8.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe kanisa. Haleluya. Neno la letu la leo linasema ya kuwa tusiogope. Bwana Yesu asifiwe. Najua majaribu ni mengi, misukosuko ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akinena na wewe siku ya leo akikwambia usiogope, yuko nguvu ambazo zitaingia ndani yako, utashinda hiyo majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Maana sio wewe, Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Katika wokovu, Bwana Yesu asifiwe. Hakika wokovu sio kitu rahisi. Kuingia katika nyumba ya Bwana sio rahisi. Maana ukitoka kule nje ukiletwa hapa na shida, Bwana Yesu asifiwe. Shetani amekusukasuka ya kutosha, umepata shida ya kutosha, umehangaika kwa waganga. Ukiingia kwa hekalu la Mungu, kwa unajua hapa nimepata uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiingia kwa Yesu, ingia mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe. Usiache mguu mwingine nje. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani naye yuko hapo mlangoni anakungojea. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile shida iliyokuleta mahali, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amekuleta mahali hapa, kuna sababu. Maana hiyo sababu iliyokuleta mahali hapa, usikilize maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Pata kilichokuleta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye Mungu atakuwa pamoja nawe. Usiogope, maana najua utatishwa, utatingishwa. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa una kazi ya kufanya, wewe ni mguu na njia kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale yote puuzia, maana unajua ni kitu gani unapata katika hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna shida nyingi zenye watu tunapitia wapendwa. Namshukuru Mungu maana ananitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ni misukosuko mingi ninapitia, lakini huwa namshukuru Mungu maana katika yale majaribu yenye huwa napitia, huwa kuna kitu inakuja kwenye akili yangu inajirudia. Ninakumbuka mahali Mungu amenitoa, siwezi kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Maana kama si huyu Mungu wapendwa, mngetangaziwa tu hapa kanisani, mfanye maombi kwa ajili sababu ya kumuinua Mungu na kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika familia yangu mimi hata mama yangu alikuwa siwezi kaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi nilikuwa mwingine, nilikuwa naweza fanya kitu nikakaa, yaani nikahuzunika, nikasononeka. Kwa nini nimefanya hii kitu? Kwa nini nimefanya hii njia? Kwa nini nimepitia na hapo? Najua hapa mahali sio pazuri, lakini napitia na hapo. Baadaye ndio nakaa na juta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kupitia madhabahu niko na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilipoingia sivyo nilivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ukishika Mungu mshike kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiingia mahali hapo shetani atakapokemea akitoka, usifikiri atakuachilia, hakuachilii, anakufuata mguu baada ya mwingine. Hapo kuna mahali anajua mtumishi yuko moto, siwezi kumwingia. Kuna wanachini wake hapo. Ninaangalia nitapata nani mwenye hajashikilia Mungu vizuri, akimwingia yeye anamtumia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akipata tu nafasi kidogo hawezi kuachilia, anavuruga kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kazi ya shetani ni kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisimama na Mungu anakusimamisha wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, usiogope kwa kuwa utasemwa nini ama utadharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unampenda Yesu? Wangapi wanampenda Yesu? Nione mkono. Unampenda Yesu? Unampenda Yesu kabisa? Unajua ni majaribu gani Yesu alipitia? Sasa sisi ni wafuasi wake, wanafunzi wa Yesu. Tunapasa sisi tuenende katika hiyo njia. Hakuna shortcut nyingine ya kwenda mbinguni. Na hapo Bwana Yesu asifiwe. Lazima upitie kwa majaribu ndio usonge. Jaribu kivyangu likija kwangu, mimi ninaona tu kama limekuja nisukume nisongee mbele, si nibaki ama nirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Maana kupitia majaribu ndio unapata nguvu ya kuomba. Kama ulikuwa umelala kando utaamka, utamtafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu likija tena, rudia hiyo moja.
Kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ninajivunia, hata najua nikisukwasukwa, lakini najua Mungu hawezi kuniachilia. Labda wewe mwenyewe umwachilie kwa mienendo yako mibaya, tabia zako mbovu zisizompendeza Mungu, lakini Mungu hawezi kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliposhuka hapa duniani hakuja kupoteza ulimwengu, alikuja kuokoa nafsi zetu na roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuokoe katika dhambi, tumgeukie Mungu. Haleluya. Wakati wetu wa kuwa tusimame, maana shetani sasa amesimama vibaya. Ukiteleza tu mahali kidogo anakuchafua kabisa, hakuna mahali pa kubakisha. Bwana Yesu asifiwe. Tegemee Mungu kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, yani mimi sitaki kuja kuona mbeleni unalia ama unaumia.
Akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Unasikia neno venye linatupeleka. Mungu ameweka kinywa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati sahihi wa kulala. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumtumikia Mungu kwa roho na kweli. Maana amekupa nguvu na uwezo na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana anakutia nguvu na amekupa kinywa cha kuvunja na kuharibu kila kazi za shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakika ukisimama na Mungu hakuna kitu kitakufanya eti wewe uache Mungu.
Amen.
Kitu gani kitakutenga na Mungu?
Amen.
Kitu gani kitakutenga na Mungu? Maana mzazi hawezi kukupeleka mbinguni. Rafiki yako ni kukurudisha nyuma. Wewe rafiki yako mpendwa ndiye anakuweka maneno ya kuwa usiendelee na Mungu, lakini Mungu anakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maana urafiki wa dunia hii utamtendea yote mema, lakini teleza moja na sahau yote mema uliyofanyia, lakini Mungu anabaki nawe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Songa mbele na Mungu. Vijana tusimame vizuri na mengi, lakini kupitia Mungu tunashinda yote. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda yani vijana tuwe na upendo, tushirikiane. Bwana Yesu asifiwe. Na hata huyu kiongozi wetu mimi naona hata hajapata kazi. Ukiwa na shida mletee akufungie, tusaidiane tuende mbele katika huduma. Tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kiongozi tumpatie kazi.
Amen.
Ukiwa na shida mwambie dadangu kuna ABC nisaidie kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Naye atakusaidia, maana tuko hapa mbele ili kusogezana mbele, si kubaki nyuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea mstari wa 3.
Amen. Angalia ili kukung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga.
Rudia vizuri, rudia vizuri.
Amen. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa hizo nguvu za kung'oa na kuharibu kila falme za mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna falme ya giza. Kama tutasimama vizuri na kufungiana na kuombeana, hakuna kitu chenye kitatuzuilia. Jerusalem itakuwa pale pale na vijana mara. Maana tumepewa nguvu. Na nasikia nini nakwambia, tumepewa nguvu na mamlaka. Yaani ukiambiwa kitu kama hiyo unasikiaje? Unajua hata kikija nini, lakini najua msingi ninao. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuja jaribu gani, msingi ni hukuniita mpumbavu, bali ulikuwa ukinishauri niendelee kufanya yale maovu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeingia kwa nyumba ya Bwana unaniita mimi mjinga. Endelea, hiyo ni kazi yako na mimi najua ni wapi ninaelekea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kuharibu na kuvunja nguvu za shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna misukosuko kwa ndoa yako, wewe mulilie Mungu, maana umepewa nguvu na uweza. Hizo nguvu zote zinakutatiza ili usifike kanisani, Mungu ataziondoa zote, na katika jina la Yesu utafunguliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambalo ukiomba kwa Mungu utakosa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu sana.
Amen.
Ukitaka kitu kimwambie Baba nataka ABC, anakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Unless wewe ndio uko na kasoro.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ukimwomba kitu anakupatia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye alisema tuombe tunachotaka anatupatia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlonzi.
Endelea.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo, na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini.
Bwana Yesu asifiwe. Una sufuria linalotokota, unajua sufuria la nini wewe? Unajua ni la nini? Eh? Unaelewa ni sufuria gani? Shuka hapo chini.
Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatokea na kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii. Tazama, nitaziita jamaa zote za falme za kaskazini, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia neno venye unatupeleka. Vijana tuwe macho, tuwe angalifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani hataki kukuona ukiingia mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoingia hapo na kumchezea chezea Mungu na kumwimbia na kumtukuza, yeye afurahi, anatamani kukurudisha tena katika kile kifungo alichokuwa amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe Asifiwe.
Amen.
Maana yale maovu yatapata wale wanaotenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umeokolewa katika Kristo, usitamani kurudi nyuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama umeamua kuingia katika hekalu la Bwana, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maana nje kuna kila mbinu na kila majaribu, na shetani hawezi kukuachilia hivi akikujua amekushika tu mahali kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuvuruga na atakuvuruga kabisa ujana wako, utakuwa ni mtu mwenye uelezeke mbele wala nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimshika Mungu akiwa tegemeo na maisha yako, yeye umwachie yeye kabisa, atakutenda mema na atakuongoza kwa kila jambo. Mbarikiwe.